Mambo vipi? Fodo kutokea Kibakwe TV. Bwana, na leo nipo hapa Msakuzi kwa ajili ya kukupa update zote ambazo zinaendelea. Bwana, last wiki Msakuzi Pande Marathon ilifanya marathon katika viwanja vya Mabwepande Mbugani, watu wanakata upepo, wanaangalia swala, twiga, watu walienjoy kinoma noma. Na leo ndo tunamalizia lile jambo letu, na nikaona nisisherekee peke yangu, na mimi nikaja kuja kujumuika na wenzangu ambao wako wote kwenye hili jambo, na hapa nipo na mmoja wa watu wa marathon ambao walishiriki na tulikuwa nao kwenye mazoezi ya siku ya leo. Faza, habari yako?
Nzuri kiongozi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gabriel Antonia Senga.
Antonia Seng. Sasa bwana Gabriel, umefurahia vipi hili jambo
Kwanza kwa ufupi, mimi ni mjumbe wa waandaji hizi mbio za Msakuzi Pande Marathon.
wa hii kamati yani?
Hii kamati mimi ni mjumbe.
Kwa bwana, hapa tuna mjumbe. Unaona mjumbe hata mizigo mizigo naye anayo, kwa hata ratiba ya pesa pesa mjumbe atakuwa nayo. Bwana, hili jambo kwanza tuanzie hapo mjumbe, kwenye swala la marathon kule Pande Reserve mlipoenda kufanya mbio, iligharimu kiasi gani?
Ili zoezi la Pande Marathon kwa kila mshiriki ilikuwa na mgharimu mtu aweze kuchangia 35,000.
5.
Na maana kwamba 35,000 hiyo ni package. Kwa mtu wa kawaida tu akichanga 35,000 anaweza akafikiria 35,000 labda ananunua t-shirt. Hamna maana kwamba ununua t-shirt. Ni usajili. Ukitoa 35,000 ni usajili, kuna package zake. Katika 35,000 unapata t-shirt. Hiyo ni hiyo package yake. Unapata kiingilio cha pale mlangoni 12,000 kasoro kidogo. Hiyo 35,000. Unapata medo.
Ndio.
Medo ya shilingi 10,000.
Ndio.
Alafu hiyo hiyo unapata life band. Na baada ya kukimbia kila kituo kadhaa mnapata maji na soda. Kwa hiyo kizungumza labda gharama kiasi gani, mtu mwingine anaweza sielewa akafikiria labda 35,000, labda anaweza akamwambia niuzie t-shirt. Sio t-shirt, ni hiyo ni package.
Okay. Bwana, mimi nimemuelewa sana. Unajua ile ni hifadhi ya taifa. Kwa mule kuna kiingilio cha kuingilia ambayo ni 12,000 kasoro, si ndio?
Ndio.
Alafu pia ukijoin na Pande Marathon Msakuzi unapewa t-shirt kwa hiyo 35,000 yako. Pia kila unapotrot unakutana na watu wanakupatia maji, si ndio hivyo?
Maji na soda.
Maji na soda. Pia hivyo hivyo unatazama mziki mzuri wa live band, si ndio?
Yes.
Yaani bwana, hii ni sawa na bure kabisa. Hili limepita na mnaandaa tamasha lingine ama ndo msha give up?
Kwanza hii hapa ni season 2. Hii ni mwaka wa pili. Tulianza mwaka jana. Huu ni mwaka wa pili. Kwa hiyo naona mwitikio wa watu ni mkubwa tofauti na mwaka jana.
Mwaka jana nilikuwepo. Yes, Pande Marathon ya mwaka jana nilikuwepo, ya mwaka huu ndo sijabahatika kuwepo. Na vipi uitikio wa watu kwenye hili jambo?
Kwa kweli mwitikio ulikuwa mkubwa, ni mara mbili ya ile season 1. Kwa sababu safari hii tumeweza kuwa na viongozi wakubwa wa nchi. Kwa mojawapo waziri wa mawasiliano na teknolojia ya nchi Kairuki, kuna mkuu wa TAWA, mkuu wa wilaya na viongozi wa TAWA mbalimbali walikuwepo.
Kairuki ndio. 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 Walikuwepo.
Kwa hiyo safari hii tunakuwa. Kwa hiyo nataka kuambia Tanzania waweze kushiriki marathon na kutangaza hifadhi, tutangaze hifadhi yetu ambayo iko jirani. Wengi hawajui kwamba tuna hifadhi na ina wanyama, watu wengi hawajui.
Na wewe kwenye mbio unaenda kilomita ngapi?
Mimi naenda kilomita 5.
Za kifaza hizo, yani za
Za kiutu uzima. Mwaka jana nilienda 2, mwaka huu nimeenda 5.
Umeenda 5, kwa hiyo unazidi kupanda.
Na hizi kupanda kama marathon inavyopanda.
Kwa hiyo 5, yani tunasema 5 za kimillennium zile, yani kidogo umekimbia, kuna kitambi.
Yaani tunafika, yani hata kama
Haijalishi lini lakini tunafika.
Tunafika.
Bwana, huyo ni mmoja wa washiriki na kiongozi, ni mjumbe wa hii kamati. Tumepiga naye stori nyingi. Unashauri nini watu ambao hawajui watajiungaje na wanataka kujiunga, unaambia nini?
Mimi nawashauri watu ambao hawajajiunga waweze kujiunga, maana hizi marathon ni afya, na slogan yetu ni afya na utalii.
Utalii.
Ukiwa mazoezi unaboresha afya na unapata vitu vingi, kukutana na watu, yani mnabadilishana mawazo, unaondoa stress, una jambo lako labda ulikuwa linakusumbua, mwisho wa siku shiriki marathon, mwisho wa siku unakuta jambo lako Limeisha bila kutarajia.
Na mtu kama labda hayupo Msakuzi anahitaji kujiunga na marathon next years huko, si ndio?
Yes.
Anawapata vipi?
Yaani akiingia kwenye mtandao tu akiandika tu Msakuzi Sport Promotion, anajua ni watu aina gani au Pande Game Marathon. Anaweza akapata maelekezo.
Kwa hiyo ile Pande Marathon, kwa maana sasa hapo nataka unieleweshe kitu. Akiingia mtandaoni akiandika Msakuzi Sport Promotion, ataweza kukuta linki, atajoin ama anaweza akakuta tovuti yenu?
Promotion. Yes. Nafikiri ataweza kuikuta, ataikuta tovuti yetu.
Na akisema aende akasearch Pande, si atakutana na hifadhi?
Atakutana na hifadhi na atatukuta sisi.
Kwa pale kuna contact info na vitu vingine.
Zipo.
Bwana, umemwelewa vizuri. Mimi Father nikushukuru kwa muda wako Na nikutakie siku njema.
Amen.
Mungu akupe afya.
Amani.
Amina sana. Bwana, huyu alikuwa ni mshiriki mmoja naye wa Pande Marathon Reserve, Msakuzi Reserve Marathon, ambayo yeye ni mjumbe wa shikashika mizigo na vitu kama hivyo. Kwa mimi Fodo nitaendelea kupa update zote zitakazoendelea. Stay with me. Let's go.